Hatutaki kusikia mtu akitetea mwenzake, ati mtu akiiba anasema ni kabila langu, ni dini yangu ambaye inadhulumiwa.
Mali ya umma inaumia. Mali ya umma inaumia juu kuna human beings wanaidunga na umma wakiuma bila kuihurumia, huku wananchi wakilia haki yao inalisha wachache, wakati kilio cha njaa kinasababisha tu mada. Oh yes, ni murder because bila chakula they to put a quick full stop to the innocent lives zingeamshwa from coma. Stakeholders now wanacheka tukistruggle na strong thoughts, delicious meals zikiroll like boulders down the wrong throat.
Yes, waziri, mjue mko kwa notice.
From office hadi home, ufisadi na grow strong, oh yes, much stronger than the fear of being caught looting public funds like it happened to.
Excuse me, nisisikie unanitaja hapo bwana.
Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako.
Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Mheshimiwa, Mheshimiwa, this is not in any way related to my issues za miwa, but hebu contact us na utuambie ni kwa nini fake contractors ndo wanapewa contract za kuconstruct roads and culverts which end up killing pedestrians, abiria, madere hadi na conductors. And again, can you explain to us why you are always enjoying a huge pay rise when a higher percentage of your constituents cannot even afford to pay for rice? Pure disgrace ndo tunaona wakati your money made engineers wanashindwa kurepair era ya machine gears hata wakimove near engine sahi here.
Wacha uongo.
Eti nini? So you think we went to school to be turned into fools? You've not even realized that we already know that the interviews you hold for the so-called job opportunities only favor those whose inner views are hotter than lava. Oh Lord of mercy, pesa ya kupatia mayatima tiba zinaenda kufacilitate pressure ya mayai na tiba.
Sasa wewe ndo unasaidia rais kumake vita dhidi ya ufisadi iwe rahisi.
Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Taxpayers wana keep viongozi extremely entertained kwa vioo, ngozi yao inakaa richly maintained with an allowance, haiwezi allowance ya pia in the common man's menu. And that's why we are in this conversation, sir. Hello? Hello? Mheshimiwa, are we talking?
Ongea tunasikia.
In one statement, can you explain to the masses how you manage to go around calling yourself statesman wakati wananchi cannot even afford to change their states, man?
Oh, you know.
There is nothing like how I know, sir. Can you tell the whole world what you expect a kid to grow into? Akigundua kwamba whatever ameshinda kidhani ni mwendo wa panya gizani has always been the hands of his parents, eating in darkness what is meant to be his fair share.
Kwani wewe ni nani?
Yaani mheshimiwa, umekula mpaka ukasahau sauti ya common mwananchi. Anyway, sometimes you really get upset with you rulers, especially when you choose not to be as straight as geometrical set rulers. Na ukumbuke, hatujasahau ile proposal iliindicate wengi wangefaidika, lakini baada ya kupitishwa, amount ya grant ilipeanwa ilifichwa kasiri ya Diko na Napatek lika gizani. Then bei ya pen moja ikatuacha tukibea pain pamoja. Hebu tuungane, unga nne iwe so that we can show the whole world that together we can bring down corruption. Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja. Corruption imekuwa time bomb waiting ilipuke, watoi na mageto youth wafeja.
Na ndipo tumesema hii mambo ya watu kuiba mali ya Wakenya, haki ya Mungu itaisha katika taifa la Kenya.